Watu 8 wamejeruhiwa katika ajali ya basi la kampuni ya Happy Nation lililopinduka katika eneo la Ruvu, kata ya Vigwaza, mkoani Pwani, likiwa njiani kutoka Bukoba kuelekea Dar es Salaam. Sofia Maraki ametuandalia taarifa hiyo kiundani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja majeruhi waliokuwa katika gari hilo, huku akielezea chanzo cha ajali kuwa ni uzembe wa dereva wa lori aina ya Scania T 299 BYF lililokuwa limeharibika mbele na kutoweka alama ya kuashiria tatizo la gari lake.
Watu wanane wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia siku ya leo huko Vigwaza, mkoa wa Pwani. Na maelezo ya ajali hiyo ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 8:30 za usiku huko katika kijiji cha Ruvu, kata ya Vigwaza, wilaya ya kipolisi Chalinze, mkoa wa Pwani, barabara ya Morogoro Dar es Salaam, gari lenye namba za usajili T 526 BVJ aina ya Zoyuton bus, hii ni mali ya kampuni ya Happy Nation, ikitokea Bukoba kuelekea Dar es Salaam, likiendeshwa na dereva aliyejulikana kwa jina la Vincent Elia Mbasha, ana miaka 39, mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam, iliacha njia na kupinduka wakati akijaribu kulikwepa gari lenye namba za usajili T 299 BYF lenye tera lake T 308 BYF aina ya Scania iliyokuwa imepata hitilafu na kushindwa kuweka alama za barabarani kutahadharisha hitilafu hiyo. Ni kwamba majeruhi 8 hao wa ajali hiyo wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Tumbi mkoani Pwani na hali zao zinaendelea vizuri. Majeruhi ambao tayari wanaendelea na matibabu ni pamoja na Selimanda Abdalla, huyo ana miaka 63, mwingine ni Amina Jumanne, huyo ana miaka 48, mwingine ni Faudhia Ismail ana miaka 23, mwingine ni Fredina Omar ana miaka 15, mwingine ni Abtatus Jovin ana miaka 18, mwingine ni Nuru Muhammad miaka 38, Aidat Remani miaka 27 na Aida Suleiman miaka 24. Huyu Aida Suleiman ndo ameumia kupita wenzake hawa, kwani ameumia kwenye mkono na kichwani. Wengine hawa wote wana majeraha ya kawaida na bila shaka wanaweza wakatibiwa na kuruhusiwa. Kutokana na ajali hiyo, jeshi la polisi linatoa wito, kutokana na ajali hiyo linatoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani, na hususan kwenye ajali hii utaona kwamba dereva wa gari lori baada ya kupata hitilafu alishuka kwenye gari lake. Jambo ambalo alitakiwa kulifanya kwa haraka ni kuweka alama za tahadhari, lakini yeye hakufanya hivyo mpaka hii gari ambalo ni basi lilipofika eneo hilo na kupata changamoto hiyo na hatimaye kupinduka. Kama ambavyo taarifa za awali zilivyotolewa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge akiwataka madereva hawa kuendelea kuchukua tahadhari, nasi jeshi la polisi tunaendelea kusisitiza kauli ya mkuu wetu wa mkoa ambaye alifika hospitali ya rufaa ya Tumbi kuwaona wahanga hawa, na sisi tunasisitiza kwamba madereva waendelee kuchukua tahadhari na hususan wanapoendesha magari haya usiku ambapo uoni au mwanga wa kuona mbali unakuwa ni mdogo.
Awali mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amefika mapema katika hospitali ya rufaa ya Tumbi wilayani Kibaha na kuwaona majeruhi, huku akitoa wito kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali.
Tuko hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya Tumbi mkoa wa Pwani, eneo la emergency room. Tumekuja hapa ambapo hospitali yetu imepokea mpaka sasa majeruhi 6 waliotokana na ajali ya basi la Happy Nation lililokuwa likitokea Kagera kwenda Dar es Salaam, ajali iliyotokea pale Vigwaza saa 8:30 usiku. Sasa tumeona majeruhi hao wamepokelewa hapa, wamepatiwa huduma ya kwanza, wanaendelea vizuri na sasa wanaenda kufanyiwa vipimo vya x-ray.
Na wengine watafanyiwa vipimo vya CT scan ambavyo vipimo vyote hivyo vinapatikana katika hospitali yetu hii. Taarifa tulizonazo, kuna majeruhi wengine ambao watatu wanaletwa hapa, lakini majeruhi walikuwa waliopata ajali wa basi walikuwa ni idadi kubwa kidogo, lakini tunashukuru wote walipata huduma ya kwanza katika kituo cha afya cha Mlandizi na wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao, sababu walikuwa ni majeraha madogo madogo. Nitoe wito kwa madereva kuzingatia sheria ya usalama barabarani, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, ajali hii imetokana na uzembe wa dereva ambaye alikuwa anataka kupita lori kwa kupitia upande wa kushoto wa barabara, jambo ambalo ni kinyume cha taratibu. Kwa hiyo basi ile ikapinduka kwa kulalia upande wa kushoto. Mpaka sasa majeruhi wetu kama ambavyo daktari amesema wako stable, wanaendelea kupata huduma. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatukupata kifo chochote katika ajali hii na majeruhi wengi tunaona wanaendelea vizuri.
Sofia Malaki, Mlimani TV, Elimu Kwanza.